Jukumu letu Uhondo Online TV ni moja tu, kujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Jina langu naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Nayo taarifa kutoka kwa Waziri Jafo, ambapo taarifa hiyo inasema Waziri Dr. Jafo amepongeza usimamizi mzuri wa mradi wa ujenzi wa vyumba vya madarasa skuli ya Sebleni jimbo la Kwahani Zanzibar, unaotekelezwa kupitia fedha za mfuko wa kuchochea maendeleo ya jimbo.
Nimefurahi sana leo hii ninakuja kuona mradi wa mfuko wa jimbo ambao umetekelezwa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa hapa, mradi uliogharimu gharama za fedha kama mlivyozitaja. Share, niwashukuru sana kwa mradi huu. Leo hii hata nikiwa bungeni pale, hata mtu akisema fedha zinaenda Zanzibar, miradi ya mfuko wa jimbo haitekelezeki, na wasema hapana, nimeona kwa macho yangu mwenyewe. Niwashukuru sana wabunge wa Bunge la Jamhuri la Muungano wa Tanzania kutoka Zanzibar. Niwashukuru wote kwa umoja wao katika bunge, mkiwafuatilia, miongoni mwa mambo wanayopigania sana ni masuala ya Zanzibar yanayowakilisha miradi mbalimbali katika eneo la Muungano, na miradi hiyo ikiwemo miradi ya mfuko wa jimbo. Kila mwaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hutenga shilingi bilioni 12.5 kwa ajili ya miradi ya majimbo mbalimbali bara na visiwani. Pale awali ilikuwa shilingi bilioni 10. Mwaka jana ikabadilika ikafika bilioni 12 kutokana na mahitaji ya majimbo mbalimbali. Na miongoni mwa jimbo linalopata fursa hili ni jimbo hili ambao mbunge wenu Ussi Salim, miongoni mwa wabunge ambao fedha hizi mkuu wa wilaya walizipigia kelele sana pale bungeni, ilisababisha nikafunga safari mpaka hapa Zanzibar kuja kuuliza kunani fedha ambazo kule bara zilianza kutumika mwishoni mwa mwezi wa 12, huku nakuja mwezi wa 5 nimekuta bado mambo hayajakamilika. Wakaniomba waziri uje Zanzibar kwa ajili ya fedha hizi. Bahati nzuri nimekuja, na nishukuru sana ofisi ya makamu wa pili kwa kazi kubwa iliyofanya. Nishukuru na Wizara ya Fedha. Mwisho wa siku ni kwamba fedha zile sasa zilitoka kwenda kwa wabunge kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali.
Kwa taarifa na update mbalimbali kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.